Bwana, habari vipi mpenzi mtazamaji wa Madola TV? Kabla ya yote ni kusihi wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi unatuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare comment yako hapo kwenye TV yako hapo. Bwana, imekuwa muda mrefu sana Madola TV hatujaonekana online since tulivyofunga up to today. Nipende kujulisha kwamba leo na good news na habari njema ya kukuletea kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Madola TV. Lakini before, kabla ya chochote, nipende kuambia kwamba kabla hatujaenda kuangalia habari ya leo na breaking news ya leo ambayo nimekuletea, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe hapo kina alama nyekundu, and then ulike, ushare, ucomment na washikaji wako. Bwana, nini kipya sasa katika chuo cha Ualimu Katoke? Kama unavyojua, Madola TV ni kati moja ya TV ambayo inakuletea matukio mbalimbali yanayo trends katika chuo cha Ualimu Katoke. Jipya na kubwa zaidi ni kuhusu uchaguzi wa rais au makamu wa rais katika chuo cha Ualimu Katoke. Kama tunavyojua, sehemu yoyote ile lazima kuwe na uongozi and kila kitu lazima kiende kwa mpangilio. Sasa bwana, katika chuo cha Ualimu Katoke uongozi au kamati ya wakufunzi imekaa ikapendekeza muda wa campaign, and this time ninavyoongea hapa ndo tumetoka kwenye viwanja hivi kama unavyoona viwanja vya uchaguzi ambavyo tunaita sisi. This time bwana, imetangazwa kwamba kampeni inaanza sasa hivi. Ninavyokuambia sasa hivi kampeni chuo cha Ualimu Katoke inaanza. Sasa kampeni yenyewe kama unavyojua katika vyuo tunamchagua rais and makamu. Wapo watiania wengi, wapo watu ambao wametia nia katika kugombea nafasi mbalimbali, lakini at the end wanasema bwana, kitu kama sio riziki yako basi Mungu hajakupangia. Wapo wengi waliochujwa, lakini all in all in general, jambo kubwa lililotuleta leo ni kuongea na washiriki au ambao wamepita, ambao wameenda kugombea nafasi. Lakini before, kabla ya yote, tupende kuongea na mmoja kati ya watiania ambao wametia nia kugombea nafasi ya urais. Mwenyezi Mungu hajabariki, lakini tunasema angalau kajaribu. Bwana, ninaye hapa mmoja wetu ambaye atajitambulisha majina yake, then atatuambia. Bwana, habari vipi?
Nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Kabisa.
Naona una furaha kabisa.
Na furaha ndio.
Bwana, hapa tupo live Madola TV na tungependa uambie watazamaji wa Madola TV kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wametia nia kugombea urais katika chuo cha Ualimu Katoke, lakini haujafanikiwa na hauna, tuseme sio bahati yako, tuseme pengine unajisikiaje kwa hali hii?
Kwa upande wangu kabisa mimi najisikia furaha kwa sababu ndio nilichukua fomu ya kugombea, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, tuseme bahati nzuri, vigezo kwangu kule kwa wakufunzi havikukaa vizuri, ndio maana wakanitoa kule.
Naam. Bwana, labda pengine unawashauri nini watu ambao wenzako ambao pengine wameweza wamepita kwenye mchujo na hatimaye wakaanguka kama wewe?
Kwanza kabisa na wale walioshindwa kupita katika mchujo huu wa urais, walichukua ile fomu lakini wameshindwa.
Yes.
Mimi nawaomba wasikate tamaa. Nafasi zingine zikija kutokea wasikate tamaa kwenda. Kwa mfano hata akiwa waziri wa elimu au waziri wa chakula asikatae kwenda, yeye aende.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia amesema usikate tamaa. Na mwisho kabisa nikwambie, waambie watazamaji wa Madola TV wasisahau kutusubscribe, kulike na kufollow account yetu ya Madola TV.
Madola TV usisahau kusubscribe.
Amina sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante.
Bwana, kama nilivyokuweza kuambia kwamba wapo watiania wengi waliotiania na hatimaye hawajaweza kupita katika mchujo wa uadili. Lakini mbele yangu kama unavyowaona ninao vigogo au tunaita vinara ambao wamefanikiwa kupita kamati ya uadili, lakini pia wamepita kamati ya nidhamu na wamepita kwenye kikao cha wakufunzi wote, lakini pia hata ofisi ya mkuu wa chuo tuseme wamepitisha, wanasubiri tu tuseme maoni ya wanachuo watasemaje na kuhusu uchaguzi. Na right now unavyoongea kampeni ishaanza na hawa ndio vinara. Nitaenda kwa hoji mmoja baada ya mwingine. Bwana, habari vipi?
Salama.
Naomba waambie watazamaji wa Madola TV unaitwa nani mwenzangu na unagombea nafasi gani katika chuo cha Ualimu Katoke?
Kwa jina naitwa Elias Jatubi, nagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya wanachuo.
Anagombea nafasi ya mwenyekiti wa wanachuo. Bwana, pengine tungependa kufahamu, na maana unapokuwa unagombea kitu kuna malengo ambayo unakuwa na nini kimekusukuma sana kugombea nafasi hii katika chuo cha Ualimu Katoke?
Kitu ambacho kimenisukuma mimi kwanza ni sekta ya mazingira, pili michezo, chakula kule. Kuna vitu ambavyo ukifika muda nitavisema.
Kwenye kampeni utavisema, sio?
Nitavisema.
Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwako endapo utakuwa uongozini, sio?
Yes, exactly.
Na unawaahidi nini wapenzi watazamaji wa Madola TV kwamba pengine utakapofanikiwa nini ambacho kitakuwa ni kitu cha kwanza kushughulika nacho?
Nikichaguliwa, kitu cha kwanza ambacho kushughulikia nacho ni mazingira kwanza, yani education ambayo imetuleta hapa na kuhakikisha ratiba inafuatwa, maana kuna muda watu tunatoka kufanya kazi alafu ni muda wa darasani. Yes.
What's next baada ya kuwa tumeongea na mmoja wetu kinara kigogo wa kwanza ambaye amepita na ambaye anatarajia kufanya kampeni kuanzia right now tunavyoongea. Sasa ngoja tukamoja kinara wa pili ambaye na yeye yuko katika nafasi hii hii ya kugombea urais, and kama unavyomuona kapiga tai. Anaonekana kwamba yes, of course anaonekana. Mambo vipi bwana?
Safi.
Habari?
Kwema bwana.
Naona umekaa kama Trump.
Ya.
Tai ndefu, mkoti, suti nini?
Kawaida.
Bwana, hapa tupo live Madola TV na wapenzi wa Madola TV wanafuatilia mambo ya chuo cha Katoke, and of course muda huu tumetoka kutangaziwa kwamba ni muda wa campaigns, ni muda ambao tunaendesha kampeni kwamba nyie ndo watu mliofanikiwa kupita katika kamati ya nidhamu ya uadili pia kwa mkuu wa chuo. Pengine nini kimekusukuma kufanya hivi kugombea nafasi?
Naam, asante. Hapo ukiangalia kila sehemu lazima kuwe kuna utaratibu wa uongozi ili shughuli ili ziwe zinaenda. Ndivyo. Na mimi nimeamua kugombea nafasi hii kwa sababu tuna lengo la kutengeneza uongozi ulio bora, ndivyo, uongozi ulio imara ambao utafanikisha malengo ya nini ya wanachuo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kimenisukuma ni lengo tu, nia na ile utayari wa mtu kutaka kuwa na uongozi mzuri. Kwa hiyo nikaona nahisi naweza nikafaa katika nafasi hii, na nikiwepo katika nafasi hii tukashirikiana na watu wengine, tutapata uongozi bora, tutapata uongozi ambao utakuwa unasikiliza wananchi wake.
Of course umejeza vizuri na wanasema kwamba kiongozi bora ni yule anayetokea chini. It means kwamba kiongozi bora ndio yule ambaye anayeanza toka chini. Maybe nikuulize swali moja kwamba tokea umesoma mpaka kufika ngazi ya chuo, ushawahi kuwa kiongozi yoyote huko level au HP we means au yes.
Naam. Kwenye swala la uongozi na experience ya kuwa na uongozi, kwa sababu niliwahi kuwa kiongozi tangia niko primary, then secondary na chuo. Hapa nilipofika tu nilikuwa kiongozi. Kwa primary nilikuwa bwana afya, umeona, secondary nikawa general secretary, I mean GS, na hapa nilipofika tu nikabahatika kuchaguliwa katika kamati ya nidhamu, then nikamchaguliwa kuwa waziri wa afya, usafi na nini na mazingira.
Yes.
Kwa hiyo
Mwishoni kabisa nikwambie waambie watazamaji wa Madola TV usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
ya napenda kuwataarifu tu watazamaji wa Madola TV, msisahau kusubscribe, kulike, comment, share.
Bwana, mimi nikutakie uchaguzi mwema and nikutakie mafanikio mema pamoja na rafiki yangu hapa. Niwatakie mafanikio mema kwamba Mwenyezi Mungu abariki.
Asante sana.
Sisi tupo pamoja sana. Hii ndio Madola TV. Wetu we call Madola TV together as one. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutakuwa tunaenda moja kwa moja, tutakuletea matokeo uchaguzi utakavyokuwa, kampeni zote tutakuwa nawe live Madola TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mtangazaji wako Hussein Madola. Ciao.